Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Jina yangu naitwa Nyamosi, Lagita Kisendo, ninaishi kata ya Kishiri, mtaa wa Bukaga. Mimi nimetulia kwenye dua hii ya Abra Pilau Dawa. Kwa kweli mimi nimeshukuru, nimepata pilau dawa na nimeshukuru Sheikh Abuja kwa kuandaa abra hii, kwa kutushirikisha pamoja na watoto na kupata chakula pamoja na watoto. Kwa kweli mimi kwangu mimi kwa moyo wangu mimi binafsi mimi nimeona hili jambo ni la muhimu sana na ni jambo la kuendeleza kwangu mimi binafsi. Imenitia faraja na nimeona kwamba ni jambo la muhimu sana. Hata siku nyingine tena na kujumuika pamoja na watoto, kwa sababu kitu kama hiki mimi ni kitu ambacho mimi sijawahi kukishuhudia mbele yangu tangia hapo ambapo nimefikia. Ni tukio ambalo mimi sijawahi kuliona, ndio mara yangu ya kwanza leo kuona tukio la hivi, na nimefurahi sana kwa kuona kwamba hili jambo ni jambo zuri sana. Nashukuru kwa hiyo. Mimi sina mengi ya kusema, mimi namuombea dua ili Mungu amjalie aendelee kunani na siku nyingine tena aendelee tena kunani kutuunganisha pamoja na watoto kwa chakula pamoja na watoto.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunaona unaitwa nani na unatokea wapi?
Majina yangu naitwa Sada Juma Sepetu, natokea Isamilo.
Sawa. Tunaona ni moja kati ya wanamama ambao wameshiriki katika dua hii ya pilau dawa. Unazungumziaje kwa ujumla? Tunaona pia Sheikh ameweza kuwajumuisha na watoto yatima. Labda unazungumziaje kwa ujumla?
Sisi kwa ujumla tunamshukuru Sheikh wetu Abu Jadawi. Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu na afya njema, kwa sababu amekuwa akitusaidia sana sisi hususan wamama wakiwepo na wababa katika dua mbalimbali, na haswa siku ya leo tumejisikia raha, tumejisikia faraja kuungana na hawa watoto yatima kula nao chakula cha pamoja, hususan kwenye hii pilau dawa. Kwa hiyo kikubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu na afya njema, na amekuwa akitusaidia mara kwa mara. Tukishakuja kwenye kituo hiki tunasaidiwa kwa dua mbalimbali na huyu Sheikh Abu Jadawi kwa kweli anajitolea sana. Sisi kama wamama tuseme hatuna cha kumlipa, Mwenyezi Mungu atamlipa insha Allah.
Ni kipi umejifunza sasa juu ya tukio hili kama moja kati ya wanawake?
Katika tukio hili nimejifunza kama moja ya mama, nimejifunza kumbe tunatakiwa tuwajali sana watoto yatima. Kwa kile kidogo Mwenyezi Mungu atachotujalia tuwajali. Siku moja sio tu atute shehe hapa, ifikie siku na sisi tumuite Sheikh Abu Jadawi, nina jambo langu mtaani kwangu na watoto yatima, naomba na wewe uje na mashehe wenzio, na mimi nina sadaka kidogo nataka kushiriki nao. Nimejifunza natakiwa tujitoe sana kwa ajili ya watoto yatima, japo kwa kichache tutachojaliwa. Hiko ndo nimejifunza hapa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.